Kukutana na Official Lynn ni kwa mara nyingine tena, tumepiga story nyingi sana na mara nyingi nimekuwa nikikutana naye nikimuuliza kuhusiana na mafanikio yake. Amekuwa si mwepesi sana wa kuyaweka wazi, lakini sasa hivi ameshindwa kabisa, akaona kwamba sasa, ndugu zangu jamani, mmekuwa mkiniuliza sana kuhusiana na mafanikio. Nina nyumba sasa hivi, nina gari. So far mafanikio ni nyumba pamoja na gari na magari tuseme, lakini nyumba na magari ambayo yanatajwa, wengi wanasema kwamba sio jasho lako, means umehongwa na comments zimekuwa nyingi hivyo. Means ni kweli
Yani okay. Niongwe, nisiongwe, liwe langu, lisiwe langu, lakini mwisho wa siku ni vya kwangu mimi. So it doesn't matter.
unazifurahia hizo comment kwako?
Kawaida mimi hakuna yani havinikeri, yani naona kawaida.
Unafanya video vixen, lakini juzi tu tumeona umetoka kufanya video ya Mbosso na WCB. Tunafahamu kwamba kipato chao hususan kwenye ufanyaji wao wa kazi, kufanya na mtu kazi wako serious sana umpate, lakini watu bado wanaona kwamba Lynn sio mtu wa kuweza kuwa na vitu hivi vyote. Bado Watanzania wanakuwa hawana imani na ile 50-50 ambayo mlikuwa mkihitaji kwa siku nyingi. Unafikiri ni kwa nini? Kwamba haki sawa, na sisi pia tunaweza tukamiliki vitu vizuri tukafanya makubwa pia.
Nategemea mtu, yani ngoja nikwambie watu tunatofautiana, eh. Alafu huwezi jua mtu anafanyaje, labda na biashara zake. Kwa hiyo watu wana judge kitu, yani unajua wengi wao wanao judge kitu na wao wanafanya, naona. Kwa sababu huwezi kumfikiria mtu anafanya kitu fulani alafu wakati wewe hufanyi. So mimi naacha tu atajijua. I don't care.
Sawa. Issue ya kusambaza kadi kwenye mtandao wa kijamii hususani Instagram zimeenda mbali sana. Kadi za magari manne, mtoto wa kike Lynn, mtoto mdogo kabisa kuwa na vitu vingi hivi. Zimekuwa ni comment nyingi ambazo zinateremka hasa kwenye posti ambazo tunakutana nazo mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Ulikuwa unataka kumuumiza nani mama?
No, no, no. Basi tu ilitokea. Kwanza kwa sababu watu wanaongea sana, yani unajua mtu anaongea yani mpaka anakera. Yani
Kadi zikiwa na majina yako tena kamili kabisa ya kuzaliwa inatupa picha kwamba yes, hivi ni vya kwako, lakini kumekuwa kuna zile story kwamba kuna kunyang'anywa kadi na nini. Bebe ameamini nini sana mpaka kusema kwamba Lynn bwana, magari yetu manne majina yake na nini. Tumezoea kwamba mara nyingi mahusiano yanaenda hivyo, lakini watu wanakuja wananyang'anywa yale magari ambayo wamepewa na nini, lakini umepewa kadi kabisa za magari.
yes, ndio maana nikasema watu wanatofautiana. Kama kuna watu wamepewa sijui gari without kadi, hiyo kila mtu na unajua tunatofautiana, eh? So hivyo.
Kwenye birthday yako nilisikia pia baada ya kuzawadiwa zawadi ya gari aina ya Volkswagen ulipewa pia hati ya nyumba ambayo unaishi sasa hivi Goba. Is it true?
Kama umesikia. Ndio hivyo.
Kweli ndio hivyo nini? Ni kweli kwamba hiyo hati ya nyumba umepewa kweli?
Hati nimepewa lakini yes, huwezi jua nyumba gani.
So ile nyumba ambayo unaishi sasa hivi.
Yes.
Sawa. Kutoka kwa Buguruni, kwa sababu pia umekuwa proud sana na kitu hiko, mdada fulani hivyo Buguruni, Buguruni product na nini. Mpaka kuwa hapa Lynn ambaye tunamfahamu, Lynn Simba, Lynn Bosi. Unajua zile maisha ya Buguruni mpaka kuja kuwa Lynn Simba inakukumbusha nini kutokana na haya ambayo unayamiliki sasa hivi? Tunafahamu maisha ya Buguruni ni maisha fulani hivi ya watu wa chini sana.
Nakumbuka vingi sana yani. Yes. Nakumbuka kirudi shule kwa mguu, tunamuona mdada fulani hivi kakaa kwenye ndinga. Nasema jamani one day, unajua na mimi nitakuja kuwa na gari yangu, nitakuja kuwa hivi. So nakumbuka, unajua hata nikiendesha gari nikipita zile njia fulani hivi, nakuwa nakumbuka vingi vingi vingi. Ndio hivyo, namshukuru Mungu.
Tunafahamu kwamba ukiwa mdogo unavyoangalia wakubwa ukiwa unakuwa, kuna vitu ambavyo unavitamani. Yaani kama kwenu labda maisha fulani hivi sio mazuri kivile, labda ukiona watu wanakula vizuri unatamani sana kula vizuri. Ulishawahi kuishi maisha ambayo unakula mlo mmoja ukiwa Buguruni mpaka sasa hivi tunaona maisha yako yamekuwa ni ya vyakula vyakula sana, mijengo ya kifahari na vitu vya kifahari?
Hapana, sikuwahi kuishi maisha ya kula mmoja.
Hujawahi. Hujawahi kuexperience kitu hicho. Lakini wapo watu ambao unawasikia na unayaona pia hivyo.
Yes,
Okay.
Turudi kwenye issue ya Yachi. Birthday ya Diamond Platnumz. Ni mshikaji wako wa karibu sana, anatajwa hivyo sasa hivi, japokuwa hapo awali ilitajwa kuwa mlishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, hatukatai, lakini sasa hivi unamtaja kama mshikaji wako wa karibu. Hukualikwa kwenye Yachi birthday yake au ilikuwaje?
Nimealikwa. Yes, nimealikwa tena. Kuna party ilikuwa nyumbani, nikaalikwa. Tu unajua binadamu eh? Nilikuwa kabisa yes, naweza nikaenda, lakini kuna mambo yakatokea hapa katikati, sasa nimebanwa, sijaweza kwenda. Why not nisialikwe? Yes, lakini kuna nimebanwa banwa hapa kidogo. Nikakosa kwenda.
Inatajwa baada ya kuwaona wale waalikwa, lini aliahirisha ile safari yake. Is it true?
Okay, ngoja kwanza kuna party, ngoja nikwambie. Kuna party ambazo tunaalikwa, tunaenda, tuna enjoy, tuna have fun. Mbona waalikwa wale wanakuwepo? It's same, yani ni kitu cha kawaida kwa sababu tunakuwepo wote, tuna enjoy wote, tunaonana, yani it's why nisienda ile kwa sababu kuna party nyingine naendaga kuna waalikwa wote. Kwa tatizo sio waalikwa, na why niogope waalikwa? Kwa nimebanwa tu ndio maana nikakosa kwenda, lakini yeah.
Nimesema hivi kwa sababu baada ya Yacht Party maisha yaliendelea baada ya wiki, lakini kulitokea kurushiana kwa maneno kwenye mtandao wa Snapchat. Lakini unajua kabisa wambea ni wengi sana mjini siku hizi, yanatoka Snapchat yanakuja Instagram na yanatufikia pia. Umetaja kuingia kwenye kurushiana maneno na mrembo ambaye anatajwa kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz ambaye amekuwa akionekana naye sana kwa muda wa hizi wiki mbili hapa. Aha, na Snapchat uliposti ukinyooshwa, sasa ndio unatafuta pa kutokea. Maskini, Mungu akusamee tu, sio kosa lako. Haya maneno yalitajwa umempelekea Kim Nana moja kwa moja, lakini pia haikuishia hapo, then ukaendelea, bebi wangu apigi goli moja ni 7, then ukacheka sana, alafu ukaendelea kujifanya, ukaendelea unajifanya kiboko, kumbe kuna kiboko yako, alafu ukamalizia na mwanaume ukinini mara moja unasinzia, huo ni umama. Haya maneno yote yanatajwa kumlenga Kim Nana pamoja na Diamond Platnumz. Kuna ukweli wowote juu ya haya ambayo yameonekana, kwa sababu umelengwa moja kwa moja na jina lako limetajwa kwenye page tofauti tofauti kulingana na Snapchat screenshot zako?
Nimemlenga nani?
Kim Nana, mrembo ambaye anatajwa kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz kwa kipindi hiki baada ya kuonekana naye mara nyingi sana.
Ni yupi? Labda itakuwa nimeona picha, lakini hiyo Kim Nana yani sijui ni nani, labda huyo unayemsema sijui ndo huyo, nimeona picha labda. And kwanza nimwandikie, unajua kwanza hiyo hayo maneno nimeandika mambo yangu mwenyewe, nilikuwa nime chill zangu huko na friends, tukawa tunacheka, unajua eh? Tuna yani sikumwandikia yoyote. Kwanza yule dada hata unayemtaja jina simjui, labda nimewahi kumuona, labda sijui kwenye picha kama ndio huyo unayemsema.
Kama ni mtu wa kukaa Instagram, ametrend sana na Diamond Platnumz wiki ya birthday yake,
Wengi nimeona wengi wametrendije yani.
kuonekana naye, kuwa naye kwenye yacht boat, alikuwa anakatika, anamkatikia nini,
Kwenye Hbot ilikuwa kuna wengi, mwingine kavaa nguo nyeupe, mwingine sijui nini, so I don't know yupi unayemzungumzia.
alikuwa na nguo kama ya orange ya juu.
Mambo sako ya nguo siwezi kukumbuka, lakini nimeona yani wamekaa na Diamond wengi, so maybe mmoja wapo okay, lakini sikumrenga sijui nani sijui nani, yani I don't know. Unajua Instagram bwana, wanachukua tu vitu wanaweka. Unajua nilipost Snapchat nikasema why unachukua kitu unakiweka, unaanza kuandika sijui picha ya na ya huyu sijui huyu sijui nani nani, wana tu ujui yani, unajua watu wa Instagram wanachukua tu vitu wanavyoviwaza wao wanaunganisha, yani inakuwa hivyo. So mi sijamlenga mtu na sinaga hizo time za kukaa eti nimwandikie. Sijalelewa hivyo, sijalelewa kwenye maisha ya vijembe. Unajua mtu unaandika unachojisikia, sio peke yangu tu, kuna watu wengine wanaandika tu sijui nini nini, like anapenda, unajua eh? Labda anataka na watu wengine wasome, you get me eh? So sijaandika eti kwa sababu sijui ya nani sijui ya nani.